Watu wanafananisha uwezo wako na uwezo wa MC Mboneke. Watu wengi wanavutiwa sana na uwezo wako wewe, na wengine wanakufananisha au wanakulinganisha, wanakupiganisha na MC Mboneke. Binafsi yako, MC Mboneke ni role model wako ama una role model mwingine nje ya MC Mboneke?
Wakina nani wanatufananisha?
Mashabiki.
Wanatufananisha kweli?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Mimi sijajua sasa hapo.
Wewe na MC Mboneke ulianza kumfuatilia muda gani?
MC Mboneke? Ni mtu amenifuatilia toka kitambo kwa sababu toka naanza comedy tafikiri tayari kwa shatangulia kabla yangu. Of course, ndio hivyo. Sababu ni brother. Iko hivyo yani, kwa hiyo namfahamu toka kitambo. Ndio.
Na watu ambao wanakufananisha na MC Mboneke, wengine wanakupa maua yako wewe kwamba wewe ni mkali zaidi kushinda MC Mboneke, unapokeaje?
Kupokea yani?
Mapokeo yale ya comment za watu wengi wanakusifia wewe na wanasema kwamba MC Mboneke anatakiwa aende shule ajifunze zaidi kwamba wewe ni Pro Max.
Sasa hapo hilo swali na nyanda nijibia jamaa wangu. Swali magumu ananijibia.
Yupi wewe?
Atakuja tu atanijibia.
Atakujibia. Somea nini pale?
Nasomea utendaji.
Utendaji? Ya huu wa afisa nini? Wa serikali, afisa maendeleo anaitwa.
Afisa maendeleo. Maendeleo ya kijiji hapo.
Ndio. Unahisi kabisa una passion ya kufanya kwa kitu?
Passion ninao.
Kama kiongozi. Ni kesi, amini kwa mfano sasa, ni kesi gani ukiwa mtendaji itakuwa ngumu sana kuzitatua?
Kesi. Kesi za wake za watu hizo ngumu sana kuzitatua.
Kwa nini?
Labda zile za watu wameibiana, ila hizo ni nyepesi, ila za wake za watu zinakuwa ngumu kwa sababu hujui watu wamegombania nini, unakuta siri za nyumba zipo nyingi. Mimi mwenyewe napigwaga na mke wangu. Oh.
Wewe mwenyewe unapigwa?
Napigwaga na mke wangu.
Kwa nini? Kwa nini?
Analazimishaga kuosha vyombo.